Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena tunapowatakia Waislamu na Ramadhani njema, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya Ramadhani. Na ndugu zangu Waislamu, kama mnavyofahamu ni kwamba tunapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa na program za kufuturisha waliosilimu. Ndugu zangu Waislamu, tunaomba nguvu zenyu ili tuweze kuanza rasmi kufuturisha ama kuanza futari kwa ajili ya wale ambao wamesilimu. So tutafuturisha watu kulingana na hali zitakavyokuwa, japokuwa tunataka kuanza na Masjid Omar bin Khattab ambayo ni sehemu mpya kabisa. Kuna mualafa 50 na gapi? Wale ambao niko nao kwa list ni 53 ambao wamefunga, wale ambao wamefunga. Wengine ni wengi wamefika 100, lakini wale wamefunga ni 53 hivi. So ndugu zangu Waislamu, tunataka tuanze hiyo program, na kuna sehemu zingine tulikuwa tukifuturisha Ramadhani zilizopita kama kule Botela, kule Mwihoko, lakini zote tunataraji tutafanya kulingana na hali namna zitakavyokuwa. Ikiwa hali zitatukubalia, tutafanya futari katika sehemu zote kwa muda wa mwezi mzima. So ndugu zangu Waislamu, mimi nimekuja mbele yenu, mseme huu Yusuf hajatueleza, huu mbona amekuwa ukimya, kwani hana hiyo program. Program zitaanza rasmi kuanzia kesho, tunataraji kuanza futari rasmi insha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba support zenyu, namba ya simu mnaiona hapo. So ndugu zangu Waislamu, tukue pamoja. Hii Ramadhani Allah anasema tufunge ili tuweze kupata siha njema ama tuweze kupata afya. Ndugu zangu, sina mengi, nadhani kwa machache hayo nimeyaeleweka. Nyuma ya kamera kama kawaida yuko Hussein Mweja, ni mimi wenyu Amiri Yusuf Wambugu, katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, katika kundi zima ya TAWHED ISLAMIC PREACHERS OF KENYA. Tutakuwa na program nyingi, tutawaletea feedback namna zitakavyokuwa zinakuja. Wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.